Baada ya hapa nataka nikuonyeshe viumbe walioko kuzimu na wanaokuja katika ulimwengu huu. Maana viumbe wana tabia kujibadilisha, wana tabia ya kutumia hata sura binadamu, lakini viumbe kazi yao ni kukuunganisha na kuchelewesha vitu vyako. Wakati mwingine unakuwa unajuta na kulia. Hebu tuangalie Mathayo 16 na mstari wa 16. Msomaji wangu ambaye tayari amekwisha kujiandaa kabisa, naomba aweze kutusomea na ikiwezekana sauti yake pia isikike mahala pa kipaza sauti, ili aweze kusikika na mahali kokote ambako watu wanatufuatilia, watu waelewe. Sikia maneno haya kwa msomaji ambaye yuko tayari. Karibu. Patia maiki, patia maiki.
Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 16.
Ndio.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ehe.
Mstari wa 17.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni,
heri wewe Simioni Bar-yona,
Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu
kwa kuwa mwili na damu
havikukufunulia hili,
havikukufunulia jambo hili,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bali Baba yangu aliye mbinguni.
18. Nami nakwambia, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Nami nakwambia wewe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu Haitalishinda.
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Nilitaka uweze kuelewa kuna vitu hapo. Yesu anaongea vitu vya aina mbili hapo. Cha kwanza anamwambia amefunuliwa. Amefunuliwa na Baba yake wa mbinguni kuyajua mambo hayo, kujua yeye Yesu ni nani. So kuna vitu vingine katika maisha yetu hauwezi ukajua kama umefungwa kuzimu mpaka ufunuliwe. Hauwezi kujua maisha yako yako makaburini mpaka ufunuliwe. Hauwezi kujua elimu yako imeshikiliwa. Yaani kuna watu, kuna mapepo wamejiandaa ambao ni wanyama, wamejiandaa kwamba ukifikia level fulani katika masomo yako uwe chizi, uchanganyikiwe, ukatae tu shule. Inainuka tu roho kama ukatae shule, usisome. Inainuka tu roho wakati wa mafanikio anasema siolewi mimi, siolewi. Na nyingine tu roho inakwambia bana, sifanyi kazi. Umepata kazi, lakini nakwambia usifanye kazi. Hiyo ni roho ambayo imeachiliwa ndani mwako na ni viumbe ambao wamekuja kwa njia hiyo kukamata ufahamu wako. Na wengine unaweza kukuta alikamatwa muda mrefu, na dalili mojawapo ni kama ifuatavyo. Unaweza ukawa unaota ndoto, uko darasani, uko darasa la awali. Yaani wewe umri wako haufanani kusoma chekechea, lakini unaota kwenye ndoto uko kwenye chekechea, darasa la awali, uko darasa la kwanza. Maana yake inaonekana wazi eneo la ufahamu wako ulishikwa kuzimu na unatumikishwa katika ufahamu wako. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema ninatoka kwa jina la Yesu. Wakati mwingine unaota ndoto unahesabu pesa kwenye makaburi. Maana yake umefungamanishwa uchumi wako na watu waliolala. Maana yake umezikwa kuzimu. Fufuka kwa jina la Yesu. Amka kwa jina la Yesu. Toka huko kwa watu waliolala. Toka huko ulikoshikiliwa kwa jina la Yesu. Amina. Sasa wamefungwa hawa viumbe wa kuzimu. Ni roho ambao wanatenda kazi katika ulimwengu huu. Huwezi ukaona kwa macho ya damu na nyama vizuri. Unaweza ukaona tu mnyama kama mnyama, unaweza ukaona nyoka kama nyoka, unaweza ukaona labda wakati mwingine mti. Vile viumbe ni roho, na zinavyokuwa zinatembea zina namna yake ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Zina namna yake ya kutembea. Kuna zingine vinatembea kama binadamu, na zingine zinatembea kama samaki, zingine zinatembea kama majoka, zingine zinatembea kama kipepeo. Ndio maana narudi kwenye pointi yako nikusaidie. Watu wengi wa dunia hii kwa kutokuelewa kwao wamejikuta wameingia kwenye mtego bila kujua. Kwa namna gani? Wameingia kwenye mtego kwa sababu unakuta mtu amemwona mtu fulani amevaa labda kofia amegeuzia nyuma. Anasema na yeye nikatafanya hii kofia, kumbe na yeye inafaa. Na anachukua kofia anavaa anageuzia wapi? Nyuma. Sasa kumbe yule alipewa masharti kuzimu kwamba ili aone mambo vizuri na afanikiwe lazima ageuze kofia wapi? Nyuma. Kwa maana yake yeye naye anafuata kwa kuiga, anavaa kofia iko nyuma, hajui kumbe yule uso wake uko kwa nyuma. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Yaani yeye uso huu uko kwa nyuma, halafu kisoko kiko kwa mbele. Maana yake sasa ili aone anaonea kwa nyuma.
Na naomba nikusaidie uelewe watu hao. Unataka kujua? Unataka kujua? Ulishawahi kukutana mchawi anaingia mahali? Mchawi akitaka kufungua mlango haendi kwa kufungua mbele hivi. Anaenda kwa nyuma hivi. Maana yake macho yake yako wapi? Maana yake mchawi au mapepo yanafanya kinyume cha kile ambacho Mungu amekusudia. Ndio kazi ya shetani. Shetani anabadilisha lile jambo la kimungu lililo jema, analifanya kinyume. Maana yake leo angalia, Mungu aliposema watu waolewe au waoe, ukaona shetani ameingiza vya kwake, anaenda kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani amefanya naye bi yake. Hello. Viko namna gani? Kuna vitu vinafanyika viko nje na utaratibu wa kimungu. Viko nje. Mungu akasema toa zaka, shetani kwamba usitoe zaka. Sasa unaenda kanisani, nenda tu katembee. Ndio maana nataka nikwambie kwenye mambo yale mazuri mazuri yale ambayo hayana utukufu wa kimungu, watu ndio wanajaa sana. Lakini yale mambo yaliyo mazuri ya kiroho, watu wanakuwa ni wapinzani sana. Kwa nini? Ni kwa sababu mahala penye nuru giza haliwezi kukaa. Na wale viumbe wanatengeneza kitu chochote kukifanya kuwa na mvuto kwa lengo moja, ili kuharibu kile kizuri. Halo, kuharibu kitu kile kizuri, kukitengeneza kile kitu kibaya kiwe kizuri. Ndio maana leo uongo unaaminika haraka kuliko ukweli. Ukweli unaonekana kama uongo na uongo unaonekana kama kweli. Ni kwa sababu wale viumbe wanabadilisha. Hebu naomba twende mbele kidogo kitabu cha Ufunuo. Tuona wanyama wanafananaje au viumbe wanaotajwa viumbe wa kuzimu. Ni wa namna gani? Ufunuo sura 12 mstari wa 3 na sura hiyo ya 12.
Yes.
Ndio.
Joka mkubwa.
Ikaonekana, irudie tena baba.
Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura 12 mstari ule wa 3.
Ndio.
Ikaonekana ishara nyingine.
Ikaonekana ishara nyingine Mbinguni.
mbinguni. Na tazama joka kubwa.
Na tazama joka kubwa.
Jekundu.
Jekundu.
Aliye na vichwa 7.
Cha kushangaza ana vichwa 7.
Na pembe 10.
Na pia anazo pembe 10.
Na juu ya vichwa vyake.
Na juu ya vichwa vyake Ana viremba 7.
viremba 7.
Asante. Tutaangalia 13:1 hapo mbele yake. Huyu ni mnyama, ni nyoka. Hawa ni moja ya viumbe, ni moja wanyama wa kuzimu. Alionekana mbinguni, maana yake asikia niwaambie. Najua kuna watu wanatafasiri vibaya, wanasema alikuwa mbinguni. Alionekana mbinguni, maana yake kilichokuwa kinaonekana huko kilionekana mbinguni. Walioko katika ulimwengu wa roho waliona. Ndio maana mtu aliye katika roho, aliye na macho ya kiroho, kabla ya jambo lolote baya kutokea anaona. Kwa nini anaona? Ili awe na taarifa, kwa sababu yeye si wa mwili huu, si wa duniani. Yeye wenyeji wake ni mbinguni. Kwa hiyo lazima aone. Sasa ikaonekana ishara nyingine. Ndio maana ukisoma hapo unaweza kupata kuchanganyikiwa kidogo, maana yule mtoto akazaliwa, baadaye akachukuliwa akaenda mbinguni, wakati nyoka ameonekana tena yuko mbinguni. Hapo hujaelewa maana yake. Ilionekana ishara. Hatujaelewana. Ilionekana ishara, sio kwamba kitu halisi. Ilionekana picha, dalili. Kuna tukio lilionekana linaenda kutokea. Ndio maana ukiwa katika roho, naomba Mungu akupe macho. Ukiwa katika roho utaona matukio yote yanayotaka kutokea duniani. Utaona mabaya yote yanayotaka kuwapata wanadamu. Na Mungu anakupa maana yake unapoyaona. Usienjoy kufurahia tu, bali endelea kukaa na kutaka Mungu nini kifanyike. Hivyo ikaonekana ishara nyingine mbinguni. Kazi yake ilikuwa ni moja. Yule mnyama joka alikuwa amejiandaa kumla mtoto, lakini anasemwa kwa sifa zake. Alikuwa na pembe ngapi? Alikuwa na vichwa 7, pembe 7. Na vichwa vingapi? Na viremba vingapi? Hebu turudie tena hapo. Turudie tena hapo. Na kuonyesha mnyama. Kuna wanyama wa kuzimu ambao ukiwaona ni waajabu. Yaani unaweza wewe kukutana paka kama paka unamwelewa wewe, lakini ni waajabu. Ukimwona unasikia mwili unasisimka, unasikia kupoteza ujasiri. Hata kama ulikuwa unaomba kwa jina la Yesu unaweza kusema hapa hata Yesu anaona kama atachelewa. Hapa ni kuwahi kukimbia. Ni kwa sababu ni mnyama wa kuzimu. Karibu msomaji. Nataka tuangalie, rudia tu hiyo kipengele.
Nitarudia mstari ule wa 3. Tatiririka chini kidogo.
Sawa sawa.
Inasema, Ikaonekana ishara nyingine mbinguni.
Ikaonekana ishara nyingine, sikia. Ikaonekana ishara nyingine nje na ile ishara ya kwanza. Hii ni ya pili nyingine. Hata ile ya kwanza kuna mpendwa anaonekana ni mlokole, anatembea vizuri, lakini akaonekana mpendwa mwingine huko nyuma yake. Maana yake ni photocopy ya yule, ni nguvu inayotaka kumaliza yule. Ehe.
Nasema, natazama joka mkubwa jekundu.
Hiyo ishara ilikuwa ni joka kubwa tena jekundu,
aliyekuwa na vichwa saba.
Nyoka yule alikuwa na vichwa saba
na viremba 10.
Na vilemba 10.
Na juu ya vichwa vyake viremba saba.
Na juu ya vichwa vyake viremba saba. Kuna pembe hapo baba.
Alafu anaendelea kusema.
Ehe. Hebu rudia tena.
Na pembe 10 na juu ya vichwa vyake.
Hapo ndio nataka tuelewe.
Amen.
Ana pembe ngapi?
10.
Vichwa viko vingapi? Alafu ana pembe 10. Zimekuwaje? Hebu naomba uchukue hesabu ndogo, upige hesabu. Hivi vichwa saba vinaweza kupatikana pembe 10? Hebu jaribu kupiga hesabu. Huyo mnyama namna gani? Anakuwa tena na pembe 10. Hebu nenda Ufunuo 13:1 hapo. Huyo nyoka aliyesema hapo, afu uone anasema tena mwingine hapo.
13:1 neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo.
Ndio.